Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, leo tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Aristote. Aristote bana ameweza kumcheka sana Mwijaku kwa sababu yeye anajifanyaga ni mjanja sana. Anajifanyaga yeye ni team Konde Gang, anapondea Diamond, lakini sasa anashangaa na yeye pia amekuwa chini ya Mondi, amechaguliwa kuwa influencer. Toka juzi usiku wa kuamkia jana tuweza kuona hiyo issue ilikuwa na trend sana mtandaoni, kila mtu anaongea Mwijaku, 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 Mwijaku. Lakini sasa Aristote akaja atia neno. Aristote kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa kwake aliweza kujirekodi video akaamua kupost Instagram akicheka sana. Aibu yako furaha yangu. Anacheka sana akimcheka Mwijaku kwa sababu kielele chake na kujifanya anajua amekuja kuumbuka. Nasema punguzeni shobo, njaa ni mbaya sana. Wewe sijui na mtu tuwe kwanza video alafu tuone wanasema nini baadhi ya wadau baada ya kuona hiyo video ikisambaa sana mitandaoni, akimcheka Mwijaku.
Amkeni, amkeni, amkeni! Usiku wa kuamkia leo kimeumana. Amkeni, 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 amkeni majirani, amkeni! Usiku wa kuamkia leo kimeumana Mlimani City. Amkeni na Wasafi Beti, amkeni na Wasafi Beti jamani, Aristote mkachukue hela. Amkeni mchezo wa hela, amkeni mkabeti. Kimeumana jana, jana kimeumana. Nacheka kama mazuri jamani, aibu yako kwangu furaha yangu. Aristote, usitukane mamba kabla hujavuka mto. Kuna watu hawana aibu jamani, kuna watu makauzu. Jamani, leo Jumamosi, leo Jumamosi kuna Simba na Yanga. Amkeni mkabeti, amkeni mkabeti mkachukue hela. Amkeni mkabeti mkachukue hela. Wasafi Beti imewaandalia hela, amkeni mkabeti. Wacha kwanza ninywe maji. Hadi raha. Acha nikabeti nikachukue mpunga wangu.
Aristote. Kama tuangalia video, Aristote akaja akasema kwamba aha, amka na Wasafi Bet jamani, afu akacheka sana. Amka na Wasafi, alafu akacheka sana. Yeye akamwambia kwamba alisema hawezi kuajiliwa na Diamond labda afe, lakini leo amekuwa chini ya Mondi. Sometimes kuongea tusiwe tunaongea tunapitiliza, ni aibu kwa kweli. Ye mwenyewe ndo alisema, lakini leo kiko wapi? Unasema kwamba sasa unadhani alijipendekeza au alimuita? Si ameonekana ana kitu ndio maana anapewa nafasi hapo. Unamcheka bosi wako na sisi na si Mwijaku, maana yeye kapewa dili la hela na akakubali. Sasa wewe endelea kumcheka bosi wako. Wewe kaja mwambia kwamba unakumbuka alisha kusema kwamba hawezi kuwa chini ya Diamond hata siku moja. Sasa mbona amekubali kuwa chini ya Mondi hata kama kaajiliwa pesa? Diamond ametumia akili sana kumchukua mwamba, anajua hana kitu chochote. Kwa hiyo msijifanye mnamtetea, nyie ni wapuzi tu kama wapuzi wengine. Wasema kweli, yani wenye upeo dia ndo wanaona hili, ingekuwa hana kitu wasingemuita tena, akaitwa na Sallam SK na Babu Tale. Yani sisi wa TZ kufikiria ni shida, wanadhani pale akajipeleka mwenyewe. Wanasema kwamba issue sio kuitwa au kutokuitwa, point ni kwamba alisema hawezi kufanya kazi na Diamond cause hana hela ya kumlipa. Sasa mbona kaenda? Wanasema kwamba sasa angekataa tu, kwa nini akubali sasa? Ya, kama yeye ni mpinzani kweli, kwa nini alikubali kwenda? Ni lazima achekwe. Unasema upinzani wa kuingizia mtonyo sio kweli, kama ampendi Mondi anampenda haswa. Okay, so kwamba Mwijaku ni njaa tu inamsumbua. Kama angekuwa yuko safi kwa jinsi alivyomtukana Diamond, hata kama ameitwa asingeenda. Ila leo ndo niamini kweli, kama mtu una njaa usiombe, usione aibu. Unasema kwamba hii ndo point sasa. Unasema kwamba shida si kuitwa au la, alisema hana uwezo wa kumlipa Diamond, hana pesa ya kumlipa hana pesa kumlipa Mwijaku, maana yeye kasoma na madigrii yake, lakini leo hii kiko wapi?
Basi kwamba ulisikia jana alichoongea Mwijaku, kama bado kamsikilize, na mpaka sasa sidhani kama kuna sehemu kasema analipwa na Diamond, yani karuka kiunzi, yani yeye halipwi pesa na Diamond. Basi kwamba alishasema hawezi kufanya kazi na Wasafi hadi afe. Huyo hana kitu, bali wamempa kazi ya kumfedhehesha tu, maskini wa Mungu. Afu na yeye anajiona eti kapata mchongo, huku anaibika kabisa, maskini mchana kweupe. Wanasema kwamba mimi nampenda huyu baba, hata mseme vipi jamani, mimi ananipa raha wallahi. Dadi Aristote, tupe umbea, tupe umbea. Unasema wanaume ambaye hajawahi kunifollow, okay? Unasema njaa ndio inampeleka Mwijaku awe naye makini, mtu wa vile hana sumu, hata sumu anaweza akakuwekea, okay? Unasema bosi hata siku moja hanuniwi. Unasema nani anataka kupunguza uzito wa kitambi aje kwenye peji yangu. Unasema kwamba kweli usitukane mamba kabla hujavuka mto. Mambo ndo kama haya sasa amemkuta Mwijaku. Unasema unajua kukela isewe Aristote, unajua kukela sana. Unasema nani una utani na anko Mwijaku sio? Unasema hela ina aibu sana, inaweza kukufanya upige goti chini ya adui yako. Yaani karudi na kujinyenyekesha kabisa kwa Mondi wakati kila siku anamuongea vibaya. Unasema kwamba ni utani tu siku zote hawa wasemaji. Unasema kaka Aristote, najua umekuwa balozi, ila kama balozi nakupa salamu hizi, wafikishie wahusika wakuu. Watu wanaweka pesa zao, M-Pesa zinatoka, ila kufika kwenye Wasafi Bet ndio imekuwa shida, au inaonekana imetumwa kwenda Wasafi Bet. Inahitajika kweli kufix jambo hilo. Watu wameweka hela ila hakuna kinachoendelea, rekebisheni kwanza, okay? Wanawambia jamani, watu wanaweka pesa zao lakini watu hela zao hazionekani kule, hazifiki kule, watu wanalalamika. Wanaotumia M-Pesa wanatuma hela lakini pesa haifiki sehemu husika kwa wakati. Kwa hiyo walifanyie kazi wahusika, walifanyie kazi. Ya, ni vizuri sana unatoa changamoto ili uweze kufanyia marekebisho, kwa sababu najua sasa hivi bado system haijakaa poa. Kwa hiyo ni lazima kubadilisha kidogo mambo yakae poa, yakae sawa sawia. Wanasema kwamba du, I say mambo ni moto jamani, mambo ni moto. Aristote, naona kama vile unamcheka ndugu yako kwa kile alichokifanya. Alizingua sana kikweli, hata mimi siwezi kujirudisha kwa adui hata siku moja. Wanasema kwamba kaka, mambo yamekuwa yamebadilika, mambo yamebadilika sana sasa hivi. Watu bila pesa mjini maisha hayaendi. Mwacheni tu huyo Mwijaku, amulumieni tu endelee naye kufanya kazi na nyie, la sivyo mtamuua na njaa. Wanasema kwamba du, Mwijaku ana aibu kweli Simba. Wanasema kwamba ila njaa mbaya sana Aristote, nimeamini. Wanasema kwamba na mkono katoa jana. Wanasema kwamba Aristote, mi kama mkeo na kuvumilia, maisha yaendelee. Kikubwa mkwanja na bosi anuniwi. Mondi ni mama, Mondi ni mama. Usipoyanywa mama au maji jamani. Wanasema kwamba hata mie nimeshangaa. Wanasema kwamba inaonekana maji se haya bana. Unasema kwamba wewe ndio umefedheka, unatumia nguvu nyingi sana kaka, pole bosi. Kashamaliza bifu na Mwijaku, wewe ndio unaumia. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako sasa tunaona kutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi, lakini kama ni mara ya kwanza kama channel ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe kwa ajili ya taarifa zote ambazo tunapita nazo daily.